Mambo vipi mtazamaji wa Simulizi Media? RigathiGachagua siku ya leo ameweza kuaibisha Kenya mbele ya ulimwengu mzima wakati wa kuapishwa kwake William Ruto. Wakenya wengi wameweza kutoa kauli kwamba class can never be bought. Kauli hii ilivuma wakati wa kuapishwa kwake Dr. William Ruto huko Kasarani wakati RigathiGachagua alipanda jukwaani. Baada ya kutatanisha na kuapishwa kwake, Gachagua alimpigia debe rais mstaafu UHURU Kenyatta. Alimwaibisha rais huyo wa zamani kwa kile alichokitaja kuwa uamuzi wake wa kumwachilia vyombo vya dola kwake na kikosi cha Kenya Kwanza. Wakati wa hotuba yake, viongozi wengi walinaswa wakitazama pembeni kwa aibu, huku mbunge huyo wa zamani wa Mathira ambaye sasa atakuwa naibu wa rais katika kipindi cha miaka 5 ijayo akigeuza sherehe za kuapishwa kuwa mkutano mkali wa kisiasa dhidi ya Bwana Kenyatta. Nikiyarejelea maneno yake kulingana na hotuba yake huko Kasarani, RigathiGachagua alisema hivi: "The truth of the matter is that we have inherited a dilapidated economy which is almost facing shutdown. We have a huge task to liberate this country and bring it back to where Kibaki left it." Hivi mpenzi mtazamaji, una yapi ya kusema kuhusu taarifa hizi na ujumbe wake RigathiGachagua? Jihisi huru kushiriki tafakari, mawazo na maoni yako kupitia jukwaa letu la comments kuhusu swala hili. Na basi ni hayo tu kwa sasa, bonyeza like kwenye video hii kisha uungane nami kwenye taarifa ijayo. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media, karibu.